Msanii wa Bongo Flava baada tu ya muda mchache Samia Suluhu kuweza kutangaza baraza lake la mawaziri baada tu ya siku chache kuweza kuchaguliwa kama rais. Kumbuka tu msanii Diamond Platinumz ambaye pia msanii ambaye pia alikuwa tu mmoja wake ambao pia walikuwa wanamfanyia campaign Samia Suluhu aliweza tu kuweza kutangaza kwenye list kuweza kupatiwa ubalozi wa hapa nchini Kenya, kitu ambacho pia kilikuwa kimeanza kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu tu hivi leo tu Samia Suluhu kule Tanzania alikuwa anatangaza baraza lake la mawaziri, ikiwemo tu manaibu wake na pia tu mabalozi wa nchi mbalimbali, na msanii Diamond Platinumz ambaye pia hakuweza kuhudhuria katika hicho kikao ambacho pia kilikuwa kimeitishwa na rais wa Tanzania kuweza kutangaza kama balozi wa nchi hapa nchini Kenya. Ni kitu ambacho pia kimeweza kuwachanganya mashabiki zake sana pale katika mitandao za kijamii, ikisemekana tu ya kwamba msanii Diamond Platinumz aliweza kudinda ama kukataa tu request ya kuweza kuwa balozi wa hapa nchini Kenya, ikisemekana tu ya kwamba ni baadhi ya vitu ambavyo pia aliweza kuogopa kama msanii kuweza kujaribu kuanza kupewa kazi na Samia Suluhu Hassan baada tu ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikiendelea kule Tanzania, kwa sababu tu kama kawaida unajua Wakenya tu wangemwingililia pale katika social media na baadhi tu ya Watanzania labda wangemwingililia tu pale katika mitandao za kijamii, wakisema tu ya kwanza kwamba labda tu aliweza kumkampenia Samia Suluhu ili aweze kupewa kazi, na pia tu labda angepewa ubalozi wa Kenya ama angekubali tu angeweza kuja hapa nchini Kenya na kuweza kupata ofisi yake, kitu ambacho pia kingeweza kuforce ama kingeweza kulazimisha Gen Z wa Kenya waweze kufanya maandamano mpaka pale, kitu ambacho pia kimeweza kuonekana Diamond Platinumz ama kimeweza kumfanya tu Diamond kuweza kukataa kuweza kuchaguliwa kama balozi wa hapa nchini Kenya. Ilikuwa inasemekana tu ya kwamba aliyeomba apatiwe nafasi nyingine kule Tanzania ama awekwe katika baraza ama kusimamia wasanii kule Tanzania, lakini ni kitu ambacho pia tayari kilikuwa kishapatiwa mtu mwingine, kwa sababu tu ilikuwa inasemekana kwamba hawezi kupatiwa kusimamia baraza la wasanii kule Tanzania wakati yeye mwenyewe ni msanii. Itakuwa ngumu zaidi, kwa sababu kule Tanzania unapata wasanii kabla watoe nyimbo zao ama kabla watoe tu movie zao, basi wanapitisha katika bodi fulani ambayo pia inajiita BASATA, na ingekuwa ngumu sana msanii Diamond kuweza kupata hiyo nafasi, kwa sababu pia yeye ni msanii na hawezi kujikagua yeye mwenyewe, na ndio maana Samia Suluhu Hassan alikuwa ameweza kumzawadi tu ubalozi wa Kenya ambao pia ilikuwa tu kazi ngumu sana, ambao pia yeye mwenyewe tu ameweza kuikataa kama msanii ambaye pia ameweza kuonekana tu angeweza kuchanganya mashabiki zake wa Kenya zaidi, kwa sababu tayari watu wengi tu zaidi walikuwa wameanza kumrushia maneno pale katika mitandao za kijamii baada tu ya uchaguzi ambao pia aliweza kusemekana tu ya kwamba ni mmoja wa watu ambao pia waliweza kuchangia watu kuweza kuuliwa na polisi kule Tanzania, na labda tu angekuja hapa nchini Kenya, labda mashabiki zaidi wangeendelea kumchukia, na labda tu ni kitu ambacho pia labda advisors wa kwake wameweza kumwambia tu aweze kukataa ya kazi ambayo pia ameweza kuteuliwa na Rais Samia Suluhu. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.